Katika siku mbili hizi nimefululiza kukuletea simulizi za kusimanzisha kidogo. Tumetoka kumwangalia mwanasoka wa Kiafrika ambaye kwa sasa anatimiza miaka 39 akiwa bado yupo kwenye usingizi. Usingizi wa kupoteza fahamu. Na leo tunaenda kuangalia kisa kingine ambacho kinahuzunisha sana. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama. Mimi naitwa Omar Zongo. Tunapozungumzia uumbaji wa Mungu ni kitu ambacho kinashangaza ulimwengu mpaka sasa. Tukianza na alivyotamka nuru ikawa, na alivyosema na wamfanye mtu kwa mfano wao ambao ni sisi wanadamu tukawa. Maji yajitenge na sehemu ya nchi kavu ionekane ikawa. Na kazi yake ikampendeza nasi inatupendeza pia. Katika swala la uumbaji hasa wa mwanadamu, kiukweli yapo mambo mengi sana yaliyopo kwenye mwili wa binadamu yanashangaza. Na ukweli ni kwamba kila kilichowekwa mwilini mwako kina kazi yake. Kuanzia chini kwenye nyayo zako mpaka viungo kadhaa vilivyobebwa na kiwiliwili chako, kumesheheni viungo kadhaa ambavyo vimeumbwa kwa ukamilifu wake. Mfano, kichwa cha mwanadamu kina vitu vingi ambavyo vinasimamia ufahamu na maarifa ya mwanadamu. Kadhalika kifua, mikono na macho. Vyote hivi ni viungo ambavyo humwezesha binadamu kuyafurahia maisha yake. Na ndio maana inapotokea kiungo kimoja tu ndani ya mwili wako kikapata tatizo, basi mwili mzima unakuwa katika hali ya unyonge sana. Hivi unapata hisia gani ukiambiwa kuwa yupo mtu katika dunia hii aliwahi kupata ajali na kichwa chake kikazama chuma chenye urefu wa inchi 43, lakini bado akaendelea kuwa mzima? Leo acha tuangalie muujiza huu wa Mungu uliomshukia raia huyu kutoka nchini Marekani. Jina lake anaitwa Phineas Gage. Alikuwa ni raia wa Marekani. Alikuwa na miaka 25 tu mnamo mwaka 1848 pale alipopata ajali mbaya ya kukatwa na chuma kichwani. Phineas alikuwa mhandisi wa masuala ya miundombinu kwenye upande wa reli na barabara. Kwa bahati mbaya, wakati akitimiza majukumu yake ya kusimamia wafanyakazi waliokuwa wakijenga reli, chuma chenye urefu wa inchi 43 kiliruka na kupenya kwenye kichwa chake na kutokeza kwenye shavu lake la kushoto. Ilikuwa ni ajali mbaya sana kuwahi kutokea hapa duniani. Lakini ajabu, Gage aliweza kuzungumza na kutembea mpaka mahali ulipokuwepo mkokoteni ambao ulimfikisha hospitalini. Kwa wakati huo bado alikuwa na fahamu zake na alijua nini kilichokuwa kinaendelea, mpaka akaweza kuwataja watu waliokuwa anafanya nao kazi, na aliamini siku inayofuata angerudi kuendelea na kazi yake. Dr. John Martin Harlow ndiye daktari aliyemhudumia Gage mpaka pale akili yake ilipoanza kufanya kazi ndani ya muda mfupi. Kwa mujibu wa Daktari Harlow, alibaini kuwa Gage aliweza kutambua ni kwa muda gani alikaa hospitalini na alikumbuka kwa namna gani ajali hiyo ilitokea. Lakini alikuwa na tatizo kidogo kwa upande wa kutambua na kuhesabu fedha, na hili lilidumu kwa mwezi mmoja. Inasemekana kuwa Gage alikuwa mtu mwenye bidii katika kazi zake kabla ya ajali, lakini baada ya kupata ajali ilionekana kuwa Gage amebadilika sana na kuwa na tabia ambazo hapo awali hakuwa nazo kabisa, kama vile ulevi na hasira. Lakini kwa sababu ya ushahidi mdogo wa Harlow kuhusu tabia za Gage, inasemekana kuwa ni vigumu kujua ni kwa kiasi gani ubongo wa Gage ulivyoharibiwa. Sehemu ya ubongo iliyoharibiwa huhusika na lugha, hisia na haiba yake. Utafiti uliofanywa mwaka 2004 kwa kutumia kompyuta kuchambua kiwango cha jeraha la Gage iligundua kuwa Gage alipata madhara kidogo kwenye tundu la kushoto ambako ndiko chuma hicho kilipoingilia. Mnamo mwaka 2012 utafiti mpya ulifanyika na majibu yake yalionyesha kuwa chuma kilichopita katika kichwa cha Gage kiliharibu 11% ya tundu la mbele ambako ndipo chuma kilipoingilia na 4% zilitokea kwenye ubongo. Gage hakuweza kurudi katika kazi yake ya mwanzo na hapo ndipo alipoamua kutafuta kazi nyingine. Alipata kazi ya kuuza duka huko nchini New Hampshire, japo alifanya kazi hiyo kwa muda mfupi kabla ya kugeukia kwenye udereva wa boti. Baada ya muda kupita, Alihamia San Francisco kuishi na mama yake, ambapo afya yake ikaanza kuzorota. Alianza kuanguka kifafa na hicho ndicho kilichosababisha kifo chake mwaka 1860, ikiwa ni miaka 12 tangu alipopata ajali. Hii kwa kweli inashangaza. Chuma kilichojikita ndani ya kichwa cha Gage kiliondolewa na kumwezesha Gage kuishi kwa miaka 12. Kama huu si muujiza ni nini? Unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi wa maoni hapo chini, lakini kubwa na la msingi, zingatia maelekezo chini ya video hii yanayokupa ruhusa uingie katika group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 5,000 tu. Utapata riwaya pamoja na simulizi za operation mbalimbali. Mwandishi wa makala hii ni Roda Makama, nami naitwa Omar Zongo.